Platnumz ameamua kuwakutanisha watoto wake Nillan, mtoto wa Tanasha, pamoja na Tiffah. Na kama unavyoona pichani ama kwenye video hapo, unaweza kumwona Tiffah akiwa anacheza na Tom Kaka, mtoto wake Tanasha huyo, Naseeb Junior. Na hii imekuja baada ya Diamond kwenda zake South Africa na kukutana na watoto wa Zari, ambapo sasa hivi inabidi tuwaite tu mtoto kutokana na jina la mama yake, kwa sababu Diamond amekuwa na watoto tofauti tofauti na mama tofauti tofauti. So tukisema wote ni mtoto wa Diamond hatuwezi kutofautisha yupi ni yupi. So katika hii issue bwana, kuna mgogo ama mtazamo tofauti umeibuka kutoka kwa mashabiki, na hapa wengi wakiwa wanasema kwamba mbona Diamond Platnumz anamtenga sana mtoto wa Hamisa Mobetto, yani mtoto wake ambaye amezaa na Hamisa Mobetto. Na ukiangalia amekuwa karibu na mtoto ambaye amezaa na Tanasha, lakini pia amekuwa akiwapenda zaidi watoto ambao amezaa na Zari the Boss Lady. Sasa hii inakuwa kama inaleta ukakasi hivi, kwa nini Diamond Platnumz anafanya hivi? Kitu ambacho mpaka leo bado hakijaeleweka ni kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Diamond pamoja na Hamisa. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Diamond pamoja na mtoto wa Hamisa Mobetto? Japokuwa za chini ya carpet watu wanasema kwamba kuna DNA ilishafanyika, and then Diamond mwenyewe aliwahi kusema kwamba aliwahi kumuomba Hamisa Mobetto afanye DNA. Of course, za chini ya carpet mwanzo DNA ilifanyika, lakini Diamond akaja tena mara ya pili na kutaka DNA iweze kurudiwa sehemu nyingine ambayo anaitaka yeye. Sasa pengine anaona ama anahisi labda kuna mchezo ambao alichezewa awali na sasa hivi anataka kujihakikishia, lakini Hamisa Mobetto alikataa hiyo kitu. Pengine hiki ndio kitu ambacho kinasababisha Diamond Platnumz kuweza kuwa mbali na mtoto wa Hamisa Mobetto, labda ana wasiwasi, hatujui hiyo bwana. Lakini tukiangalia tu kwa macho ya kawaida, wewe mwenyewe shahidi kabisa mtazamaji, kwamba unaona kabisa kwamba hakuna sehemu yoyote ambapo tunamuona Diamond akiwa na hangout na mtoto ambaye amepata na Hamisa Mobetto. Lakini miaka kama mitatu nyuma hivi tuliweza kumuona Diamond akiwa na Nillan, eh? Lakini sasa hivi tunaona yuko busy, yuko Bennett na watoto ambao wamepata na Zari pamoja na Tanasha. So huu kakasi unazidi kuota mbawa kweli kweli, unazidi kupeperuka, na kama ambavyo mnaelewa historia ya Diamond, yeye mwenyewe alikuwa abandoned na baba yake, na sasa hivi baba amekuwa yuko na maisha magumu sana pale Magomeni bwana, na watoto wake ndo kama hao matajiri, wana nyumba, wana majumba, wana magari, wana mabiashara, ni mafamous, wana hela, lakini baba anashindwa kusaidiwa kwa namna yoyote ile kwa sababu ya mambo ambayo inasemekana aliyafanya huko zamani wakati Diamond alipokuwa mdogo. Sasa tunaona kama historia inataka kujirudia hivi kwa Diamond Platnumz na Nillan. Unajua unapolea watoto huwezi kujua nani atakufaa, kwa sababu kila mtoto anazaliwa na akili yake. So you never know wanapokuwa wakubwa nani atakaye kuangalia wewe kwa jicho lingine na nani atakuwa haeleweki vile vile. So Diamond Platnumz ametakiwa kuwa makini sana na hiki ambacho anakifanya.
Got a lot of this. Yes, mama. Yes. Yes. Mm-hmm. Let's see. Come back here. Let's see. Oh, mm-hmm. Mm-hmm. Let's see the textiles. Let's see the textiles. Peace out. Peace out.
Speaking of baba yake na Diamond Platnumz, ninachoshangaa ni kwamba mpaka Zari the Boss Lady, bwana anashindwa kumjali, kumwangalia kwa chochote yule mzee. Really? No way jamani. Mbona hawa watu wamekuwa wakisaidia sana watu wengine, watu baki, watu ambao wanahitaji misaada, wamekuwa wakisaidiwa sana. Sasa why not babu wa wajukuu zako anaishi katika mazingira ambayo sio mazuri na wewe una hela za kuweza hata kumsaidia, lakini inakuwa iko tofauti. Hii mimi kiukweli bado sijapata jawabu lake kabisa. Ukiachilia mbali tu Zari, kwa sababu tunaweza tukasema kwamba okay, Zari sio babake. Sasa Diamond Platnumz naye anakwama wapi? Kwa sababu Queen Darleen naona design kama alikuwa anajitahidi hivi, lakini sasa si mnaelewa kwamba Queen Darleen mwenyewe mabovu, yani sio kivile. Kwa hiyo ana uwezo tu wa kujibeba yeye mwenyewe na familia yake. Bwana, sio kubeba familia nzima ama familia nyingine. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mambo kweli kweli. Labda tusubiri kina Tiffah wakikuwa wakubwa, waweza kuja kumkumbuka babu yao kama bado ataendelea kuwepo hapa ulimwenguni, basi wataweza kuja kumkumbuka, kwa sababu damu bwana ni nzito kuliko maji, si mnaelewa eh? Au Mama Diamond alishasemaga Kwamba Diamond sio mtoto wa mzee Nasib, lakini ndo hivyo jamani, hali inazidi kuwa sio hali. So guys, habari ndo hiyo leo bwana, mambo makubwa ambayo yamejiri huko Instagram ni pamoja na hilo la Diamond Platnumz kuweza kuwa karibu na watoto wake hawa watatu na kuachana kabisa na mtoto Hamisa Mobetto bila shaka ya aina yoyote. Yani anafanya vitu bila kuhofia chochote, bila kuhisi kwamba kuna namna anatengeneza sumu kwa mtoto wake yule, kwa sababu atakuwa mkubwa na atakuja kuona vitu ambavyo babake alikuwa anavifanya. Atakuwa mkubwa, atakuja kuona vitu ya jinsi ambavyo ndugu zake walikuwa wako close na baba. Unajua siku zote mtoto anatamani kuwa karibu na babake, kuwa karibu na wazazi wake, lakini sasa inapokosekana chance na baba yuko hai, inakuwa inakata zaidi kuliko hata kama babako amefariki. Ni at least basi asingekuwepo, lakini yupo na anaendelea kuonesha love na show love kwa watoto wengine. So hiyo inakuwa design kama ni ubaguzi hivi, ndivyo ambavyo picha ama taswira inatengenezeka. So guys, hakikisha unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Tukutane tena next time. Bye bye.